Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi, ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Yeah, welcome back again to DNTV kama kawaida, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. Also, so my people, today was a very sad day kwa ODM party na Wajaluo wote, but mi nashindwa why people are mourning about Raila Amolo Odinga. You know, Raila Amolo Odinga akienda kufanya handshake na Ruto, we expected that things will change. Lakini angalia, alienda akafanya handshake, yeye akashiba, akapewa ati akasapotiwa ili apate AU leader, ikafail, akawekwa kwa mfuko. So hii ni kumaanisha Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya hivi vyote ili aweze kubenefit yeye mwenyewe. And so hii inanikumbusha back in 2022, 2017, hizo masiku 206, hizo masiku zote Raila Amolo Odinga amesema eti ameibiwa kura. Hizo masiku zote kama 2017 alifanya handshake na Uhuru Muigai Kenyatta mwenye aliweza kuwin hiyo election, alafu akapewa nusu mkate. 2022 akafanya handshake na William Samoei Ruto, ikakuwa ati broad based government. And also kitambo time ya Mwai Kibaki akafanya handshake akakuwa prime minister. And so hivi vyote Wajaluo tuache kudanganyana. Raila anafanyanga hivi vyote in order to benefit himself. Wajaluo wengi wameuawa pale kwa streets wakiprotest kwa sababu Raila Amolo Odinga hajaweza kuwin election. What's the end? Unaenda asubuhi unachaguana, unachagua Raila, ati oh unaenda protest, alafu mwisho mwisho wanafanya handshake. So my people, this is sad kwao, lakini remember our Gen Zs 200 were killed, others abducted. Wengine hatujui kwenye walienda. Na Raila Amolo Odinga alikuwa amenyamaza. Alikuwa kwa broad-based government, alikuwa amenyamaza. Mbona hakuwa anaongea? So my people, imenikasirisha kimimi. Hata kama ni kumourn Raila Amolo Odinga, stop doing that. Unaona wengine wanaloot vitu huko CBD, you know, hii ni ujinga. Unalootaje, unaibia watu CBD because of Raila Amolo Odinga? Siku ingine Ruto alikuwa anasema ati oh, ati Gen Zs are not peaceful. Sasa mtasema ni akina nani? So my people, sasa tuangalie hii video ya Ida Odinga vile alikuwa anaambia Wakenya tukimalizia. So think before you vote, na formation ni one term. Kwa sababu gani? Huyu mtu Raila Amolo Odinga mkiangalia vizuri hadi hajatibiwa Kenya. Alikuwa akitibiwa wapi? India. Na anasema Kenya SHA is working. How? Si angekuja kutibiwa hapa Kenya kama Rigathi Gachagua ile siku. So my people, mambo imechemka na hivyo ndivyo kuko. Let's check this video, but think twice before you vote.
Hello? Hello? This thing.
Oh, the other side.
Halo? Hebu tutulie kidogo niseme kitu kidogo tu. Poleni sana. Wange. Give cover the cameras. Give cover the media. Poleni sana. Najua nyinyi wote mmeshtuka kwa yale yametokea. Hatukutegemea ingekuwa hivi, lakini imeshafanyika. Kwa hivyo mtulie na mimi na
Maliza, maliza kitu. Maliza biashara. Maliza.
Sasa kila mmoja asalie hapo, kila mmoja asalie hapo, na wanahabari tutawapanga vile tutafanya kutoka hapa.